Yo, welcome to the Tubonge Futa. This is episode 2 and we back again with my panelist hapa, wakali wao wa Futa. Hapa niko na Brasho representing Manchester United. Hapa niko na Pato representing Arsenal. Hapa niko na Mr. Denver representing Liverpool. Karibu wao niko na Mr. Tony ana represent Chelsea, Simba, Gor Mahia, Chortimbe. Hapo nyuma niko na Mr. Jesse mwenyewe ana represent Manchester United. Katikati niko na mwana Chelsea pia anaitwa Mr. Gideon. Mwisho namalizia na baba yao mwenyewe Mr. Morrison, Manchester United. Kidogo tumeongeza Manchester United kwa wingi juu tuko na a big debate. Okay, as we start, last episode of Tubonge Futa tulikuwa na analyzation ya game ziliisha and kuziangalilia tu tukipitia kuangalia kwa points hapa, Awilo hayuko. Awilo had the highest wakiwa na Pato, walipata 4 out of 5. Willo alianguka Burnley, Pato ulianguka Monaco, nyote mliwapewa kichwa. Hizo games zilitoka sare na draw. Brasho matokeo mabovu ndugu yangu. Brasho upande wa uwekezaji wala alianguka karibu zote, alipata Man City peke yake. Alipea Man U Liverpool goal goal ikaanguka, Juventus Roma, Roma akashinda. Mimi nilipata tatu, Napoli na Real Madrid walipigwa. So majamani aje?
Fiti.
Acha kwanza nianze na hii panel yangu manze, mkwaje majamaa?
Tuko fiti kabisa.
Manze nataka tuanze kuona preview ya last matches.
Yeah.
Tukianza na game kubwa ilikuwa Man U Liverpool. To take a step back, wacha tuanze na Man City Newcastle, ilikuwa early kick off.
Yeah.
Game ilisha 2-0. How was the game? Man City na Newcastle. Hiyo game ilikuwa aje?
Game final result ilikuwa 2-0 in favor of Man City.
The 2-0 for Man City, eh.
Yeah. Man City ukiangalia currently, Pep Guardiola ameamua kuwork na squad yake the way anaipanga, the way inafaa ipangwe from the beginning. Na ukiangalia sahii they are winning their matches. Wana play mzuri, alafu they are determined, wanangojea Arsenal imake any mistake, alafu wata step hapo juu. Kwa sasa nikiangalia squad ya Man City naona ikiwa iko imara kabisa.
Pato,
According to mimi, Man City waliplay poa, hata hivyo waliwin game, but Newcastle wako poa, Newcastle wako poa. Kuscore ndo wascore. Inaenda ikiwasumbua vile wanaendelea kuendelea game zao. Wanacheza vizuri.
fatigue kama nini inaleta hiyo reason?
Ni kama wako kwa, unajua wamekuwa kwa in all competitions. Alafu ukiangalia players wao wengi ni young. So ukicheki the moment wanaendelea kucheza hiyo game mingi, alafu uzoefu si zaidi wakipata na big team kama Man City iko na uzoefu. Wanajaribu kumanage game but City inawabitia tu uzoefu na ina win game.
Alafu the league leaders Arsenal United 97 winner
Yes. Hey, point imefika
Yeah.
Reiss Nelson.
6.
Eh.
Game ya Bournemouth ulikuwa na expect tuende mpaka dakika ya mwisho ama ilikuwa game tulikuwa tuichukue mapema? Hiyo acha tuipeleke kwa audience. Tunaanza na neutrals hapa. Acha tuanze na wana Chelsea. Tony, uliwatch game ya Arsenal na Bournemouth?
Game ya Arsenal na Bournemouth hatukuwa tuna expect hata iende dakika mingi hivyo.
Ulikuwa
Kama sana sana sisi wawekezaji, juu niko neutral. Sisi wawekezaji hatukuwa tunatarajia juu roho inauma, tumekaishwa sana.
Tulikaa sana.
Hii timu huwa inashinda mapema. Yaani tumewekezwa mpaka ile dakika yenye mpaka sasa ni kwamba hata yani imepita extra time. Imepita hiyo time yenye walikuwa wamepewa. Baada kufunga mwisho kabisa. Hatukuwa tuna expect hivyo. So ni kama Arsenal pia imeanza kuchoka. Imeanza kuchoka na kama ndio Arsenal itacheza next season yenye inaenda UEFA, tuko na shida sana.
But ni put it on another way. Ukiangalia Man City the four past seasons walikuwa wanashinda kikombe hii EPL walikuwa wanashinda in that style. Unapata wanapigwa 2-0 down, wanakuja kuwin 3-0. Hata the last game uliona walikuwa wamepigwa na Aston Villa 2-0, walikuja kukomboa the next kupata 3 goals. Do you think Arsenal are playing like champions?
Arsenal hawachezi kama champions.
Hawachezi kichampioni?
Hawachezi kichampion. Reason moja, Arsenal are not hawakuwa prepared kuwin hii league. Kabisa. Timu iko prepared kuwin league ingekuwa iko na at least, unajua ukiwin league unaangalia bench yako. Bench yako uko na nini? Si injury yako. Au wanaangalia Jesus atatoka injury anakuja kutu hii kitambo wao waumie, kitambo wao waumie, Jesus atatoka injury kuja kutufanya nini? Kutuinua. Hatutakuwa tumerudi chini. Hawaangalii bench. Yaani hawana bench ya kutosha kabisa.
Pato, wewe ni mwana Arsenal. Sasa hii tuna bring back to mtu wa Arsenal. Hiyo imekuwa perspective ya mtu wa Chelsea. So Arsenal, Are they playing like champions? Juu umeangalia hizo comeback wanapiga. Late winners again imekuwa against Manchester United, against Aston Villa, imekuwa against Bournemouth. Wao kulingana na wewe, Arsenal wana play kama champions ama top 4 itakuwa a big achievement na kucheza Champions League than win EPL at kwa point tuko sahi au kama number 1?
Ukiongelea Arsenal, ukiangalia kama saizi all stats wamefunga bao, kumaanisha hiyo ni timu inacheza kichampion.
Yeah, all first 11 team wenye wameanza hakuna mwenye hajafunga.
All first 11 yenye imeanza hakuna mwenye hajascore bao, kumaanisha kuna teamwork, alafu kuna Arsenal ni underdog, but ukiangalia kuna teamwork na kuna hard work. Alafu ukiangalia vile nikikosoa Tony kidogo, Arsenal iko focused kuwin league, si ati wako focus wanaangalia mtu kama Jesus. Jesus alipata injury, tumekuja tumeleta Nketiah, tumeleta Martinelli, tumeleta Trossard, unaona tunacheza na false nine, so kumaanisha hatu depend na ule player alienda injury.
Trossard.
Ukikuja ukiangalia fullbacks, tuko na Zinchenko amecheza like consistently, amecheza vizuri, amecheza tuseme 6 games so far yenye bila sub na ameanza. Hapo mbele imekuwa ni Ben White, Tomiyasu. Saizi ukiona White anatoka, Tomiyasu anaanza. So ukiangalia hii ni timu haitegemei mtu. Mtu yoyote anaanza game ana step up.
Okay. Wewe kulingana na wewe tukimaliza, Arsenal, wewe umesema Arsenal wanacheza kichampioni.
Hawa ni champion.
Wanacheza kichampioni.
Hawa ni machamp.
Mzee, twende tuangalie Chelsea. As tulikuwa tumeongelea kwa last panel, tulikuwa tunasema Chelsea watapick win. Wamepick win katikati ya wiki Champions League. So wacha nitupe kwa wana Chelsea. Nianze na Gidi. Gidi, Chelsea wameanza kupick form ama ilikuwa fluke?
Form tunaanza kupika. Ukiangalia game yetu ya last weekend, those tu kucheza vizuri, hata kama tulifunga through corner, tukucheza ile game ya kuonesha bado tunaanza kupick form, lakini tulipata ushindi. Ushindi na kumotivate ukienda kwa game next. Uliona game next tulikuwa tunacheza Champions League na Borussia. Borussia wameshinda game mob tangu watoke World Cup hawajapigwa.
Borussia Dortmund. Aha. Hakuwa undefeated by the
So ukishinda weekend alafu ingie na ile mentality yenye ulishinda, unajimotivate kidogo, hata kama uko form, unacheza na ile timu ijapigwa tangu World Cup, eh. So ile mentality ya Chelsea ni ukishinda game moja, mshinde ingine, hiyo flow ifuate. Unaelewa?
Win your next match.
Win all your matches yenye zinakuja mbele yako. So Chelsea, Graham Potter maneno yake
So Graham Potter apewe time ama aende?
kwangu aende.
Aende.
Juu ile team inacheza ni yani inajicoach. Unaona team inajicoach.
Juu iko na talent, iko na talent kila.
Ile team inacheza kitalent, as in si kocha, ni talent inacheza, unaelewa?
Ni individual qualities.
Ni individual, unacheki. Hata mtu kufunga si ati ni kocha amefanya, unaelewa? Kuna tu ile si system, hakuna hata tactics.
Hakuna system of play unaona.
Ile tunacheza tu ki talent. Ule kocha bana hezi hii team. Sisi tunataka manager mtu ako na experience, eh. Tutaki coach kama wewe.
Ni kama ni mid-table coach, eh?
Ule ni mid-table coach.
Okay, so tumalize sasa hii story sasa. Hii ndio imekuwa big up. Naona hapa bana Deno akona sijui ni kinywaji gani iko 7-0 hii.
Mambo ya kawaida hii.
Tuanze na game ya weekend, eh? The biggest match ilichezwa Sunday hapo Anfield. Manchester United versus Liverpool. Hii nataka nianze directly. Direct bila kunianza kwa Jesse. 7-0 Jesse. Shida ilikuwa wapi mzee? Shida ilikuwa wapi baba? Shida ilikuwa wapi?
Okay, tukiangalia hiyo game, setup ya Manchester United, Ten Hag ni mtu is a good coach lakini anachanganya sana. Ukiangalia kama hiyo mechi Bruno Fernandes alianza upande wa left, amekuwa anacheza left, acheze number 10, acheze right wing. So hana ile clear, hayuko ile clear position.
Hayuko best position.
Ukiangalia Weghorst achezi number 9, huyo ni striker, anarudishwa 10. Juu ukiangalia Weghorst, Leeds second half ndio tulimwanzisha number 10 ikawak. But haimaanishi ikiwork game moja itawak kila game.
Itakuwa kwa game nyingine.
So alimchezesha hapo Barcelona, amecheza midfield, but pia unajua EPL is a continuous league. Timu zingine zinakusoma. So inafaa angerevert.
Zinasoma zina learn your matches.
Ukiangalia Rashford na Trent game za Liverpool, Rashford amekuwa analemea Trent sana. But this time amekuwa katikati. Katikati ni Van Dijk, Konate. But angewekwa kwa Trent at least.
Itakuwa ngumu.
So setup ya team ndio ilituangusha. Then it's like everybody was not at their best. Ukiangalia Martinez alikuwa chini, Casemiro passes zilikuwa zinaenda astray.
Dalot.
Dalot, yani hakuna kitu ilikuwa inaenda. Antony tu ni ile tu kawaida. So mambo tu iliharibika tu hiyo siku.
Biggest debate imekuwa over the week ni performance yenye Bruno Fernandes aliput, eh. Alikuwa ana fake, kuna time fulani Konate alimpiga handoff akashika uso. Kuna time fulani anaitwa Elliot alipass Na wakati alimpita jamaa kufuata bado ball. Ikafika time fulani hapo wakati ilikuwa ishakuwa worse, alienda alikuwa anaomba sub. So ilikuwa swali ilikuwa inaulizwa ni is Bruno Fernandes the right captain ama captain for performance ilikuwa tu ya game moja ama yeye ndio the right captain pale Manchester? Morris, unasema aje? Bruno ni the right captain ama ilikuwa ni performance moja tu?
Mi Kenya naweza sema kwa maoni yangu, hiyo ndio the right, ndio perfect captain mwenye naweza sema saa hii kikosi mzima ya Man U yenye tunaweza tegemea. So ile ukiwa captain ilikuwa ndio yenyewe hiyo siku hakuna mchezaji mwenye alikuwa kwa Aliomba sub.
Unajua aliomba sub? Eh? Aliomba sub?
Hapo ilikuwa anauliza position juu kulikuwa kuna changes, alikuwa anauliza anacheza position gani.
Na,
After tumemake substitute. But wakamisinterpret.
but kulingana na venye imekuwa ikitrend, hata Paul Scholes alikuwa anasema that's not a captain performance. Hauwezi enda kwa coach ni kama unaomba sub alafu au run back una fake ati umeguzwa, anashikwa uso eh.
Just a comment hapo. Bruno is a very bad loser. Ukiangalia sasa ile tuna perform, Bruno is the best. Huwa na give credit. Rashford akifunga anamwambia enda kwa mafans, Sancho, but tukilose yo jamaa ni ule hasira, best captain.
So huyo ni best captain.
Yeah.
So kulingana na nyinyi captain anafaa perform hivyo.
Labda mimi nikiongelea hiyo game ya Manchester, game ya weekend hiyo Manchester na Liverpool, ukiangalia hiyo game, Manchester ilikuwa na midfielder mgani?
Exactly.
Ilikuwa na Casemiro, ilikuwa na Fred na ilikuwa na Bruno.
Fred.
Na hiyo midfield ikipigwa inakuwa ni midfield moja solid. Lakini Liverpool wanajua ku approach big games. So what Liverpool did, walifanya hivi. Wakucheza na defense, wakucheza na midfield. Midfield yao ilikuwa ku defense. Kitu walicheza nayo, ukiangalia ball ilikuwa ikitoka kwa Konate, either iende kwa Arnold ama iende kwa Robertson, na ikitoka kwa Robertson ni Salah ama Cody ama Nunez. Haikuwa midfield, haikuwa inachezeshwa wakati wana attack. Kitu walikuwa wanafanya wakati wana attack, midfield ilikuwa inacheza ni wakati wana defense. Na hapo ndio waliuia Manchester. Juu Manchester throughout the game sikuona Casemiro. Fred nilimuona tackle za kwanza akipush Salah peke yake akacheka na ikaisha.
Alikuwa kuwa pumped up bwana. Kidogo sikumuona.
Alafu
Mbwembwe.
ukiangalia nani Bruno vile Gakpo tu aliscore, Bruno alikuwa na mdomo mingi. Na Bruno akianza kuwa na mdomo mingi huwa anatoka kwa game. Na akishatoka kwa game na yeye ndio wanamtegemea apige hizo danger passes, kwa sababu Bruno by then ndiye amekuwa akiwia Manchester games, yeye na Casemiro na yeye ndio captain.
Na bado yeye ndio captain
So amekuwa hizo danger passes ni zake. Lakini ukiangalia Liverpool had a plan ya kuwa Manchester wanajua midfield yao sasa ime step up. Wakajua we are not playing using the midfield.
Hatuwezi katikati.
Hatuchezi ball katikati. Ukiangalia passes zao zilikuwa tap in pass, zinapigwa wing na zote ni area na ni pasi sure inafika kwa msee.
Zapigwa wing. Robertson.
So hiyo ndio waliuia Manchester. Alafu ukiangalia attack yote ilikuwa ni bao.
Mi nikiada hapo hapo Manchester na ule Bruno, mi sioni kama ni the right captain. Juu ule jamaa huongea sana. By the time badala acheze govern timu yake, yeye anaongea. Hata ile makosa kidogo tu anaongea, anafuata refa anaongea. Alafu unajua Manchester ni kama vile wanasemanga mtu anajua English kwa akili lakini akifungua mdomo. Unaelewa? So hawa jamaa kwa akili wanaona wanajua ball. Alafu ikifika kwa grao hawana shit. Unaelewa?
Mambo ilichemka.
Nataka Dedo, nataka uniambie Liverpool. Liverpool, achana Gidi. Liverpool. Mmepick form. Sasa mna M top 4 juu pale Champions League ni kama imeenda huko. So kulingana na game ya last weekend 7-0. Kumaanisha watu wamepick form, ni venye watu wamerudi injury ama nini imekuwa change of attitude pale Liverpool?
Tangu tupige win yetu ya kwanza ndio form ikaanza kukam. Unajua kitu moja, once umepiga win hiyo inakumotivate, eh? Unapata morale. Sasa win ya kwanza, ya pili, ya tatu, tukafika kwa Manchester pale tukajua hao ni mawife mazee. So unajua lazima tuwapige ring kidogo. Ndio hiyo. Lakini form imerudi ni kuenda kuenda. Top 4 lazima, man.
But kwenda kwa hiyo game venye mko na confidence hii game imeisha. Ukienda kwa hiyo game ulikuwa 100% sure mtashinda ama ulikuwa wewe kulingana na wewe? Juu sasa hivi tuko na confidence ndio mlifunga 7. Lakini tukienda kwa hiyo game wewe kama fan wa Liverpool ulikuwa na wasiwasi ama ulikuwa na wasiwasi?
Wasiwasi ilikuwa juu Man U walikuwa wamepiga piga win kadhaa. Lakini kufika pale Gakpo kufungua score shot manze ikakuwa noma. Alafu Bruno akaanza kurusha rusha mikono nini nini. Nikajua hii tumeenda nayo.
So mimi nataka kupose a different question kwa Brasho, eh? Juu among hapa wewe at least umeplay the highest level of football hapa Kenya. Na umeenda kwa the biggest grounds, eh? Like kama Bukhungu umepiga chini ya mataa mzee. And umeangalia venye kuna different atmosphere kwa field, eh? Game tumecheza kwa ligi hapa na game zenye zimepigwa kwa uwanja kama Bukhungu, kwa zile uwanja kuna mafans wanajaa paka usikii opponent na bado zile kelele ziko. So wakati tulienda kwa approach match, kuna venye Ten Hag alisema game ni officials ni wanne, ball ni moja, Anfield is just is another pitch.
Round.
So ilikuwa ni underration of Ten Hag kwa Anfield ama kulingana na wewe, expert opinion hii hatubahatishi, tunauliza juu ume experience, umeenda ukacheza kwa hizi uwanja. So kulingana na wewe, uwanja ni uwanja ama kuna there's a difference in atmosphere na kuna kwa uwanja?
First ukicheki atmosphere pale Anfield yenyewe, hiyo uwanja, hiyo game before ianze, hiyo game huanzia kwa streets. Alafu ukiangalia rivalry ya Manchester United na Liverpool haijaanza leo ama jana. Hiyo si any other match like unaweza sema Manchester na Arsenal, hiyo kwa tu game. Ikiisha ni kelele tu pale hivyo, mtu hupigania badge, hupigania heart ya team. So at first Ten Hag hiyo game yeye ali approach kama any other game. Na hiyo inakuanga more than a final. Unaona? So Ten Hag mistake kubwa alifanya kwanza hiyo kuunderrate hiyo game kwa media. Unajua kwanza anaitwa Klopp alicheza na mind game. Before hiyo game ukicheki interview ya Klopp alikuwa na praise sana Rashford. Kumbe so Rashford alienda akijua yeye ni star kwa hiyo game. Though kumbe Klopp alikuwa ashamchezea mind game, amesha prepare defense yake. Juu ukiangalia defense ya Liverpool kwa hiyo game ilikuwa solid sana. Alafu Ten Hag ali underrate Liverpool. Juu ukiangalia form ya United na ya Liverpool, ya United ilikuwa iko juu kwa hiyo form ya Liverpool. Alafu team ya Manchester after kuwin hiyo Carabao Cup wamekuwa comfortable sana. Ukiangalia hata hiyo win ya nini ya West Ham haikukuwa convincing, walilazimisha hadi dakika ya mwisho. Unaona? So hiyo atmosphere ya Anfield ukicheck like kuna interview ya Guardiola pale kwa Amazon All or Nothing ya Arsenal. Alikuwa anasema ukienda pale Liverpool intensity ya game upigwa na fanbase, ile crowd hiyo kelele wao upiga, unatoka kwa game. Yeye anasema at some extent kwa game ya Arsenal versus Liverpool karibu a pass out.
Arteta akicheza hiyo mid.
Alichanganyikiwa kabisa.
Alikuwa na blur for like 5 minutes, hujui nini inaendelea.
Alafu unaona wale mafan wa Liverpool wanakuanga wamemotivate wale players kabisa, wanakuanga wamewachia kabisa. So kuna ile part hiyo fanbase iliplay Liverpool kuwin hiyo game, waliweka kwa game kabisa. Alafu the moment Manchester walifungua bao hivi waka switch off. Bruno akakuwa ni kelele, timu ikachanganyikiwa. Alafu ukiangalia pale kwa Dalot hakukuwa the right person kucheza hiyo game. As much as tulikuwa tunaendea win, but we were supposed to defend the match. Hapo Dalot anakuanga mzuri kwa attacking, lakini kwa kudefending hayuko.
Lakini defending ilikuwa poa. Hata bao ya kwanza ilitoka kwa hiyo nini yake, alikuwa amepanda.
Juu Fred ali approach ikapigwa kwa Dalot, Dalot already alikuwa ashapanda.
Alikuwa amesha commit.
So Cody alicontrol mara moja, alikuwa ndani ya 18.
Alikuwa kwa goal.
Unaona?
Akapata Varane.
The rest is history.
But nikiongezea hapo, tuseme tu atmosphere. Bao 7 ni mingi, hiyo ni bao mingi.
Sana.
Hata kama ni atmosphere, wangepigwa 2 3.
Kuna game nyingi tumeenda pato. Mnacheza game lakini mnakimbizwa mpaka wewe mwenyewe unasikia wanakuambia usipure, aticheza kwa mtu hapa. Yaani hautaki hata mpira sasa kukaribia sasa. Unaona hii ni experience, eh? Hata wewe mwenyewe una understand, eh? Pia atmosphere ina play a big part of it, ndio? Okay, so as we move on. Saba ni nyingi lakini sasa tuna move on. So I guess nasikia waliita crisis meeting on Monday, kuliitwa but kulingana sasa Tony, kulingana na wewe, hiyo ilikuwa tu a blip ama Manchester wataperform hivyo?
Yeah. Monday mapema sana. Crisis meeting.
Yaani ni kitu ilikuwa tu bahati mbaya ama unaona itawaandama?
According to me, mi sioni kama ni itaandama Man U. Ukiangalia ligi ya EPL, hiyo mashabiki wa hiyo timu wa Liverpool Hao ndio unaweza wafananisha na mashabiki wenye wanatoka Italy na Germany.
Borussia Dortmund.
Germany.
Inter Milan, Inter Milan na Borussia.
Hooligans, Germany pale naye ni mbaya. Bundes, Borussia.
Dortmund.
Hiyo unaona sasa ukisema si unasema wakati nini walitrain na speakers nini? Hakuna nini, hakuna shabiki yoyote mwenye anaweza fikia shabiki wa Liverpool hiyo crowd yao. Hata venye mnasema tu huku sijui ati ni wazee nini nini, lakini Anfield pale kutoa point, hata kutoa point moja hivi ni ngumu sana.
Anfield. It's a fortress. Point moja, eh.
Juu wale mashabiki, unaona wale mashabiki hawanyamazi hata kama wamelimwa 1-0 saa hizo.
Again, hata sijui wamepigwa mwisho siku gani.
Hata hiyo ukikuja kuangalia hizi game zingine zenye wamekuwa wakipigwa, kuna tu ile part ya mashabiki wenye wanyamazi. Si kama mashabiki wa Chelsea wakati wamepigwa hiyo moja unaona out.
Wanaenda home. Wanaenda home.
Arsenal naye wanapitisha ndege sijui out.
Chelsea ni
Wenger out, lakini Wenger alikuwa overstay. But Liverpool ukifika pale ni 12th man, eh?
Wenger Man U pia unaona, Man U pia unaona nini out.
Yeah.
Lakini pale kwa Klopp huwezi ona watu wako na hiyo ujinga.
At Klopp out.
Hapana, wale majamaa wale wanaamini timu yao, washughuliki na waangalii coach au wanaangalia club yao.
Wame believe, eh?
Win or lose, you will never walk alone. Hivyo ndio vile wanajiamini.
Yeah, you never walk alone.
So Morris, after
Sisi tuliwalk alone.
hii matokeo ya weekendi, mna pick up form ama hii ilikuwa bahati mbaya tu? Pia fatigue ili play a big factor juu mmecheza game nyingi sana na the same squad. So unaona aje, uta pick form ama hii itakuwa ni mwanzo wewe kuanguka?
mwanzo.
Hiyo ilikuwa ni bahati mbaya. Sisi bado tuko form. Hata hii game ya
Bahati mbaya saba.
hata hii game ya weekend hii ya Southampton, nimeanza kuhurumia Southampton tayari.
Ndugu yangu saba.
Ay, sema nini?
Walai, nimeanza kuhurumia Southampton. Juu ukiangalia hiyo game ya nini ya weekend, Mane ndio aliitwa.
Ni kama ni saba ndugu yangu.
Na pale hivyo ukiangalia game ya kwanza game ya I think ilikuwa game ya pili kwa ligi, tukianza ligi tulipigwa 4 na Brentford.
Brentford, eh.
Lakini after hapo mambo yenye walipashwa pale ilibadilisha game. So I think hata hii Monday najua walipigwa maneno. So kuanzia weekend ni win win win.
So tumalizie.
Nikikatiza kidogo ndugu yangu pale, siwezi kudanganya.
Ay,
Huwezi sema mambo ya fatigue ati sijui ni nini.
ile ni kichapo.
Hii kichapo ni kichapo.
Ile ni kichapo.
Hii ilikuwa fatigue ukiangalia.
Na saba, huwezi niambia saba ni fatigue ndugu yangu.
Unajua shida ya Manchester, wanapiga sherehe Carabao. Carabao, Fulham inafaa ijivunie Carabao. Unaget? Hii ni timu kubwa, unaelewa? Wanafaa wasonge wakisonga.
Is that but
Number 10 huwezi elewa.
tukiregulate tunasema aje? Manchester wamekaa bila trophy na pia kuwin a trophy ni ina bring morale kwa team na motivation kwa team.
Yes. Yeah.
So hata Anfield ni total different dynamic. Juu hata tuliongelea kwa last episode tukasema hii ni Anfield. Morris unasema ni fatigue and pia Anfield pia ilichangia big factors, ndio? So unasema Manchester mtapick form game next ama unasema aje? Bado mko kwanza mko kwa title race bado ama sasa mmeamua ni FA na Europa?
Saa hii ni kama tume backpedal kidogo. Saa hii ni kama farasi zinabaki mbili.
Mbili. Ya tatu ni punda.
Farasi zinabaki
Tunaenda kisaba saba.
wewe usiongee kwanza.
Ya tatu
Ya tatu ni punda, ya tatu ni punda.
Wewe ni manyumba kumi, wewe tulia.
Nyumba kinde.
Story ya mkasa inakam.
ya tatu ni punda.
Sasa unasikia?
Nyumba kinde.
Manyumba kinde utakutana nini? Mkasa ako na meeting. Nilikuwa nasema tume backpedal kidogo, lakini pia hiyo game ya Liverpool ilikuwa na fatigue juu ukiangalia hii mwaka imekuwa after 3 days Manchester inacheza, 3 days Manchester inacheza.
Game.
Alafu kwa hizo game zote zenye tumekuwa tukicheza, Bruno amekuwa akicheza game zote na amekuwa akicheza 90. So ile pia fatigue, alafu unajua akatoka kwa game mdomo nini. Aja ukishaongea mdomo umepigwa tachi tatu hapo kwanza unalewa form. Unatoka kwa game.
Lakini as a Manchester United venye hii club na rekodi yake na rivalry between Liverpool, is it acceptable wana kupata a loss of 7-0? Unajua si 2-1 ama 3-0, 7-0.
Nil. Nil.
Apart from fatigue na kitu yote ni acceptable. Nyinyi kama mafano wa Man U mnakubali hiyo kitu kama 7-0?
Hapo hatukubali.
Jesse anasema aje?
Sasa
Acha nimsaidie hapo.
unajua lazima wakubali tu.
Kitu moja tulianza by the way vibaya pia ni coach. Ali underestimate. Unajua Ten Hag alisema hajaicheza Anfield. So ajue atmosphere. Na hiyo ni derby, the biggest derby in England.
Hata jiji, hata jiji.
Na inafaa ukienda huko hata mentally inafaa ukuwe very strong. So hiyo siku kitu tulikosa ni leadership. Tulikuwa na leaders Casemiro, De Gea, Varane, Bruno, but ni kama tuli give up.
Walipotea kwa game.
Si uliona pahali Bruno aliwacha tu msee aende.
Akapita bado unafaa una run.
Yaani hata kama mmefungwa ngapi, onyesha as a leader unaonyesha wengine tunaweza rudi kwa game hata kama unajua imeisha, but pia kuna youngsters pale kwa bench
Unafaa ukimbie.
Lakini mwanaume ni jiji.
wanaangalia game.
Lakini unajua pia sisi tuko na the king of the jungle.
So
Ni Mo, King Mo, unajua lakini pia
Mwanaume ni jiji, mwanaume ni jiji.
bora mko na king, unajua kuna kitu hamfanyi, eh?
Mi naweza sema hivi, ukiangalia nini, tuseme si ati Man U iko out of form. Man U wako kwa form, but sasa plan ya Liverpool iliwork.
Aha.
But kupigwa bao 7 ni mingi, lakini plan ya Liverpool iliwork, lakini si ati Man U wamepoteza form. Ukiangalia last recent games kama zao ine wamekuwa wana win. Plus wana win from comeback. So ukiangalia si form imepotea. Seme tu
Form itakuja.
So mimi
ni plan ya Liverpool iliwork.
It was just a blip in form.
niulizeje sasa, unajaribu kumaanisha wale majamaa title race bado wako ndani?
Ah, hayuko kwa title race. Farasi ni mbili mbele.
Naweza sema kwa title.
Hata nyinyi mnajua farasi
Sasa wakati huu farasi ni mbili peke yake, ukiona ingine ya tatu itakuwa punda.
Nini, statistically Man U bado iko kwa title race.
Statistically hawako.
Kwa hesabu.
Hawako, hawako.
Kwa hesabu ya nini?
Hizi ni hopes.
But this is football, lakini hawako.
Yeah, bado tuko.
Yaani kwa hesabu tu.
Kwa hesabu
Kwa hesabu tuko.
Juu sahi Arsenal inashindia Man U 14 points.
14 points na bado game ngapi?
14 points.
Bado game 12.
12.
Bado game 12, si ndio?
Wako na game in hand I
Hawako.
Na hii Manchester yenye tunajua hii, mnataka kusema
think.
Aha.
bado iko kwa race?
According to me, ona.
Hawako kwa race.
Hawezi sema Manchester iko kwa race saa hii.
Well, so
Hawezi.
Hawayuko kwa race.
unajua unafaa bear in fact Manchester anafaa kumkimbiza Man City, akimbize Arsenal.
Unajua, ona. Ndio,
Na Man City haezi slip up.
tunaenda kwa fact, si ndio?
Naweza
Hebu niangalie Man U imebakisha game gani?
Yeah.
Eh?
Hata ukiangalia fixture ya
Ona fixture,
Game kubwa yenye imebaki
game ya Man U.
ona fixture ya Man U ni
ni Chelsea.
It's only Chelsea.
game gani na gani?
Big game ni Chelsea peke
Big
Chelsea peke yake.
yake.
game ni Chelsea peke yake, si ndio?
Tushacheza home and away na timu kubwa.
Chelsea na Tottenham.
Eh? Enye Chelsea kwamba hiyo Chelsea yangu mimi najua kupiga Man U sasa ni ngumu.
Wewe unaongea.
sasa
Hiyo ni ukweli. Tunaenda reality. Tunaenda reality.
Hakuna reality.
Ona, tunaenda reality.
Huyu ni
Hakuna reality.
Sasa hizi
mzoefu anaongea.
Yaani in short wewe uamini timu yako.
si ati siamini timu yangu, si ati
Hakuna reality.
Current form.
Anaongea fact.
siamini timu yangu.
Ni fact
Unaona?
Ona, mimi
anaongea.
Hiyo game
naongea fact.
Huyu ni fact.
ya Chelsea iko mbali.
Huyu haongei kama shabiki.
Ona, unajua huwezi dispute nini Rashford juu ya game moja.
Exactly.
Rashford amekuwa na hiyo form hivyo. Na hakuna striker mwenye atafunga pale, afunge pale, afunge pale, akose kulose game hata moja.
But kulingana na argument yako Tony, unajua Manchester huwa wana turn up kwa big matches.
Eh.
Hata timu huwa zinawasumbua ni timu ndogo.
Sasa unataka kuniambia, ona, unataka kuniambia
Waithaka, nikiongezea Tony, nikiongezea iko hivi, ukiangalia si Manchester wame lose 7-0 to Liverpool.
Kweli.
According to mimi, Manchester is a mid-table team as per now. Kwa sababu ya nini?
Hiyo ni uongo.
Unajua kwa nini? Kwa nini saa hizi Manchester si ati iko tu na form kali. Manchester inaweza win saa hii, iende
Kesho
Kesho wapigwe.
ipigwe na Bournemouth, unaona? So ukiangalia wako on their form.
No.
But ni
Brayo, opinion yako?
Hiyo ni ukweli.
juu
We disagree.
Hiyo ni ukweli.
ukiangalia last time nikisema, unakumbuka last time nilisema Manchester bila Casemiro na Rashford
Ni ngumu.
Si
ni ngumu kuwin. Ni ukweli.
Ni one man show.
Na hiyo ni ukweli.
ni Sofapaka.
Ni two man show.
But
Hiyo ni fact.
Ni two man show.
Ni Sofapaka.
Casemiro amekuwa suspended for 3 games na tumeshinda 7
Brayo, unasemaje kwa hii point?
Ni
Like for
points.
one man show.
now ukicheki vile title race iko pale hivyo, Manchester ku challenge hiyo title ni ngumu. For now tuna chase hiyo top 3 na tukimbize FA na Europa, lakini tunamaliza top 3. Kwa hiyo opinion ya Njau kusema mid table team, mid table team ni watu kina Chelsea wako namba 10 huko, Liverpool wanajaribu au wanakuja kumaliza
Chelsea hata hawana Chelsea ndio
Liverpool tuko namba 4 ndugu yangu.
Tuko number 5.
wanapata form sasa.
Namba 4.
5
Liverpool wanakuja kumaliza
5.
5.
namba
Number 5.
5 5 5.
so sisi hatuko mid table, tuko top of the table, tuko
mid table teams, yeah.
Si bao mingi ndio nafanya nao.
top 3. Hatuwezi kuwa mid table team.
Naweza sema hivi, hamjanielewa.
Bao 7 pointi 3.
Alafu tunaweza angalia kitu kingine.
Sijamaliza.
Waithaka?
Acha Brayo amalize.
Sahii bado hatuwezi challenge team nini hiyo trophy, but tunamaliza top 3.
Defense ndugu yangu itaniweka juu.
As per now mimi nasema tamaliza hiyo namba 3.
Aja, okay. Naweza sema hivi, hajanielewa. Unaona mi naongelea hivi, Manchester is a mid-table team kulingana na vile wana play.
How?
Si ati juu wako top 3
Just as Arsenal.
Aha.
ati sasa
Ati ndo
Okay, kitu na
inamaanisha nasema
Ukiangalia current season we are not
hata
kulingana na
mid table.
Arsenal ni mid table team.
playing style ya style yao.
kulingana na venye Njao anamaanisha, anasema mid table team kulingana na nini? Kulingana na the squad na structure. Bado Ten Hag hajaunda timu yake.
Yeah, hajaunda team.
Hata Arsenal basi ni mid-table team.
Bado.
Hapana, yeah.
Ukiangalia Arteta positions amemaliza, hajamaliza hata top 5.
Amekuwa number 9, yeah.
Yeah, anasema kulingana
So
Namba 9.
venye
kama ni current season sisi mid table.
The real in fact
Tuko top 3.
Hata Arsenal
That's a top team.
the real
No.
Na ligi inaendelea kuisha.
mid-table team ni Arsenal.
Arsenal ndio mid table.
hata mid-table team ni Arsenal.
Yeah.
Kulingana vile tunasema,
Kwa Man U, Arsenal ni mid-table team.
Hawajacheza Champions League for so many years.
kulingana venye Njao anasema ni kulingana na structure enye na program. So nasema we are trusting the process.
Yeah.
Na program yenye Arteta ameanzisha, Arteta ako far mbele kushinda Ten Hag.
I don't think so.
Mimi
Ako mbali juu
Ukiangalia the first season ya Arteta alimaliza namba ngapi?
niko na swali kwako. Cheki.
8.
Cheki.
Haya, this is the first season ya Ten Hag, tuko already top 3 na trophy.
Yeah, that's why ndio tunasema ndio tujakataa, tunasema ndio tunasema
So Ten Hag is an elite coach, si kama Arteta mtu wa Shukulu United.
Hiyo ni Red Bull.
nini? Tunasema aje?
Cheki.
Sikia Jesse, tunasema aje?
Arteta ni mid-table kocha.
Manchester kwa program yenu venye mko sahi, mko mid table, not mko on the top of the table, lakini hawezi unataka kuniambia mnataka Bissaka kwenye first 11 wenu?
Yes.
Cheki.
Mnataka kwa first 11 wenu?
Bissaka one on one, Bissaka is one of the best defenders.
Kwanza Champions League. Kwanza kwa attack.
Eh?
Aje.
Kwanza kwa attack.
Very top defender.
Very top.
Ni defender but
Na Martinez
Skiza, as a defender top.
mbona
Skiza, hii ni modern day football.
ndio maana Chelsea iko namba 10 wewe.
Ukiangalia
Acha ujinga.
Naweza sema kitu.
tukiangalia fullbacks wale wa kitambo, attack haikuwa part of the game.
But hii ni modern football.
As a defender, the first thing you do is to defend. So ukidefend, wacha attackers na midfielders wafanye kazi ya
Tujakataa.
wafanye kazi yao.
attack. Ukikaa hapo hakuna kitu itafanyika.
But game imebadilika sasa hivi.
Yeah, imebadilika.
Story ya Manchester hatutamaliza. So we go on to another topic. Twende Champions League night eh.
Yeah.
Chelsea kwanza asha qualify kwa Champions League. Gidi, nasema aje Chelsea?
Kabisa.
Chelsea bana ni timu inacheza kichampion. Ukiangalia Chelsea ni timu inacheza kitalanta.
Despite matokeo yenu pale ya EPL.
Despite matokeo yote ya EPL, mimi niko sure tunabeba.
Mnaweza beba?
Niko confidence enough, ni kitu tumefanya, eh? Si ati ni kitu tunajaribu kuonesha tunaweza fanya, unaelewa? So Champions League ndio kikombe tumebaki kufight. Na hiyo ndio itatupeleka tucheze next season Champions League. Na guarantee tunaweza cheza.
Kuna Champions League ya number 10.
Brasha ama jamaa atabeba? Chelsea mtoto wa kike kutoka Umo.
Chelsea ukiangalia Chelsea walicheza mzuri jana. Walicheza poa sana. Ilikuwa it was on Tuesday night. They played a very good football. Despite kuwa ile fan base ya Borussia ilikuwa mbaya. But Chelsea kwa saa hii na struggles zao, form yao huwezi sema watabeba. Wakijaribu sana wanaweza fika semifinal lakini hawawezi win Champions League.
Yes, unasema aje?
Champions League iko kwa saa hii iko na wenyewe. Kuna hapo Bayern Munich na kuna Real Madrid.
Akina nani?
Hao ndio favorites.
Wao step up. Wao step up Real Madrid eh.
Yeah.
Real Madrid tunafika hapo tukifika kwa hiyo point. Yes, Chelsea.
Chelsea ikiendelea kushinda tunafurahia sana. Potter anaendelea kuwa kocha. Na tukiwa na kocha kama wawili kwa ligi kama hao, mambo inanyoroka kabisa.
Point ni sita.
So Chelsea wa win game kama
Huyu anacheza kombe gani? Huyu anacheza kombe gani?
Ngoja acha Jesse amalizie.
mtulie ni wapange.
Ati points
Acha Jesse amalizie.
Chelsea wa win the next 3 games, wa lose the next 10. Tunajua 10 ndio their favorite number. So si tunafurahia, but it's good they wame qualify.
So unajua mimi kitu inanishtua ni huyu jamaa.
So tunaomba either PSG au Bayern wa qualify then wapewe.
Wapewe Bayern.
Alafu sasa wapewe vitu kumi kumi.
ati
Wapewe in tens.
Sasa huyu mtu wa Europa alijuaje vitu za Champions League? Unajua sielewi. Huyu mtu anafaa concentrate kikombe yao ya maluza, una get?
Labda nikiongelea hapo, ukiangalia Chelsea imekuwa out of form, ina peak form. Si ati Chelsea kocha ni mbaya ama team ni mbaya. Chelsea wamenunua kikosi yenye players hata si youngsters.
Yeah.
Kikosi haijagel.
Talent mingi lakini hawana hata system.
Talent ni mingi lakini gel ndio hakuna. So hawana
Kikosi ni ya mwenye klabu, si ya coach.
plan bado hawajapata.
Tulia bana.
Hawajajua huyu ako comfortable kucheza na nani huyu.
Mama Sylvia.
So bado wana struggle. Lakini vile nilisema tu last week, Chelsea is a future team ambayo si ya saa hii, si ya saa hii.
Si ya sahi. Kumaanisha hawezi beba ikombe.
Hawezi beba Champions League, hawezi beba Champions
10 years from now.
Kitu yenye naweza ongezea kwa Njao, ukiangalia hiyo game yenye walicheza Tuesday, hata hizo mabao zenye walifunga ilikuwa ni kitu ni kama luck tu.
League.
Ukiangalia bao ya kwanza,
Ni individual quality.
Yeah.
ukiangalia kama bao ya Sterling sasa hiyo kweli.
Ni talent, ni talent.
Ukiangalia bao ya Sterling hiyo unaweza sema hata ni kani kuangukia.
Tuna nurture talent.
Juu kwanza
Luck and quality.
Tuna talent.
cross yenye alileta kwanza alikuwa amemiss. Ni ile tu bahati mzuri ilibaki kabaki kwa mguu.
Penalty ya kurudia.
Talent.
Pena alikuwa amepewa, lakini
Walimhurumia.
Tukarudia.
bado wanauza, lakini refa anawaambia lazima mshinde hii game.
Talent.
VR.
Warudie.
Lazima mrudi. Hata ninashuku angeuza tena, angepewa pena ingine tena.
So tukiongelea cha tu.
Lazima.
Sasa ukiangalia game ya Borussia, hawezi sema wataenda mbali.
Ilikuwa lazima.
Hata refa hataki Potter atoke hapo.
Ndio waliqualify. Ndio.
Cheki.
Atena refa hataki kuona
Anataka Potter aendelee kukaa hapo, wanafurahia sana.
Naweza sema according to rules of Football, any encroachment ni ya attacking player
Lazima ureject.
Inarudiwa,
inakuanga
Ni reject tu.
inarudiwa.
inakuanga ya defending players inakuanga reject.
But hiyo rule I guess imetukula kama game tatu. Tuone, unakumbuka kuna game tumeenda hatukuwa tunajua
Hata sisi tungefungwa angekataa hiyo bao.
Ingekuwa reject.
Saa tu
But pia huruma inachangia sana.
Unaona huwezi rule out ati Chelsea haiwezi chukua hiyo kikombe. Nasikia kuna mwingine hapa anasema ati sijui tupewe Bayern, sijui tupewe nini. Ukikuja kuangalia timu yenye Chelsea imetoa jana, hiyo timu inafanyaje Bayern saizi huko?
tushaiwin.
Ina perform.
Sinapelekana nayo teketeke kabisa. Saizi huwezi sema ati Bayern iko ile form kwamba ati Bayern iko inataka kujibeba beba.
Sasa hizi ndio favorite.
Ndio Bayern yuko form, lakini sasa uko form
Hakuna,
Si
sasa.
Hawezi ona.
ukiangalia hata
Okay,
Tulia. Tulia.
acha Tony amalizie.
The same person mwenye anasema hapa hivi nini Madrid huyu anasema Madrid ndio favorite, si ndio?
Favorites, yeah.
Madrid inaweza shinda, si ndio?
Defending champions.
Madrid imecheza hizi mechi mingi ikifuatana. Unaona? Iko na hiyo fatigue ya Man U. Sasa wakati Madrid itapewa Chelsea na Chelsea itoe hiyo Madrid yenye anaona ni kali,
Atahamia Bayern Munich.
ataambia Bayern.
atahamia Bayern. Ona, atahamia Bayern ama tena atasema Madrid iko na nini? Iko na fatigue. Ukikuja kuangalia hii part ya nini? Mi in fact Kenya mi najua mpaka saa hii mi sioni hata Bayern yenyewe ikifika mahali.
Unajua ni wewe peke yako unajua hiyo.
Nani? Tuko wengi.
So,
Ona, Bayern haiwezi fika mahali. Bayern haiwezi fika.
wacha tusiongelee watu wenye wako Bundesliga. Tunaongelea sa return leg Liverpool Real Madrid. Morris, wacha tuanzie hapo ndio Deno ajitetee.
High five.
Mi pale hivyo kitu naweza ongelea, pale bado anaenda kupigwa. Pale tu anaenda kupigwa juu pale hivyo Bernabeu pale ni moto. Unasema Anfield. Sasa pale ni moto. Kitu yenye naona Liverpool wanaweza funga ni Nunes tu atafunga tu hiyo nywele.
Deno, malizia.
Ngoja, wacha neno kabla ya neno.
Malizia story.
Unaona by the way wako na deficit ya bao ngapi?
Walipigwa walipigwa 5-2, so ni aggregate wanataka kupiga bao 3.
Bao 3, si ndio? 5-2, si ndio? Na kwa historia ya Champions League, hiyo ndio timu peke yake ishaipindua meza na Besiktas. Ikapiga Besiktas bao ngapi?
Hata Barcelona.
8.
Hata Barca, hata Barcelona.
Barcelona na Roma.
Hata Barca
Hata Barcelona.
Mpaka na PSG.
PSG.
Sasa wakati unaenda una underestimate Liverpool, hiyo unaonekana
Unajikosea sana.
Na
unprofessional kabisa.
Unakosea football.
this is Real Madrid.
Unakosea football heshima juu huwezi sema Liverpool iko na deficit ya bao 3 alafu unaitoa kwa Champions League.
Maisha
But
Ile ni Liverpool bana.
hapindua.
Ile ni Liverpool.
unaangalia Real iko na Champions League ngapi?
Alafu na ujue ni ile Liverpool yenye inaongozwa na Klopp.
This is their competition.
Si ati ni Liverpool yenye iko inaongozwa na watu hivi hivi. Na si Liverpool yenye si
Si kama ya Potter.
Sika Ten Hag.
wachana na Potter. Na si Liverpool yenye mbele yake pale mbele iko nani, iko Steve Gerrard mwenye atateleza pale anguke Chelsea ipite iende. Hii ni Liverpool bana. Hii ni Liverpool yenye inaongozwa na kina Mo Salah.
Darwin
Na pia
Mo Salah, Gakpo anapiga.
Núñez.
hii ni Real Madrid.
Wale watu wenye wanakufia timu.
Tunasahau Real Madrid ndio wamebeba Champions League mingi zaidi.
Waithaka, kitu yenye naweza kosoa, kitu yenye naweza kosoa huyu jamaa.
Ona.
Morris point moja Jesse alafu Deno ajitetee.
Ona.
Sawa.
Ona.
Yeye ndio mwenye timu.
Kitu yenye naweza kosoa huyu jamaa, ndio wenyewe Liverpool inaweza piga kamba. Lakini at least ingekuwa Anfield, hapo tungekuwa na hopes kidogo.
Wanaenda away.
Away.
Pale hivyo hata kama hiyo Real yuko form saa hii,
Jamaa anasema nini?
Hala Madrid.
hao ni wazoefu wa hiyo champe.
Labda
Kocha wetu
Ukiangalia, wacha tuangalie Real Madrid. Ikifika Champions League wa jamani, mabeast tofauti.
Wao step up.
Angalia vile walitoa Man City last season. Mahrez wakati alifunga bao ya pili tulijua imeisha.
Imeenda.
But dakika ya mwisho waka change everything. Ukiangalia pia Chelsea vile wacheza na Real Madrid last season. Hivyo hivyo tu walitolewa tu. So ikifika Champions League, na uangalie wameshinda Champions League 14.
leo ni wanoma.
Si moja mbili, 14.
Kuna time wamechukua 3 in a row.
3 in a row wakiwa na Zidane. So si luck, this is the competition.
Si la ikifika hapo wao step up.
So ikifika Bernabeu mnaweza kuwa hata 2-0 ama 3-0 mbele na mambo inabadilika tu.
So hawa wana Liverpool inasemekana mrudi mu concentrate kwa ligi.
No chance, no chance.
Unasema aje mzee?
Ligi gani kwanza Waithaka?
Ai,
Au top 4.
Wang'ang'ana sasa na Europa.
Huyu Liverpool huwezi.
Top 4 bado pale ni noma.
Hebu Deno unasema aje?
ndugu yangu sikatai huko huko Bernabeu ni moto. Kwanza usisahau ndugu yangu uko namba 10.
Mimi sina shida.
Umenitetea sikatai lakini uko namba 10.
Ona, mimi sina shida. Mimi nimeongea tu fact.
Tunaongelea Champions League man.
Naongea tu fact.
Namba 10 na Champions League.
Hebu Deno unaona aje kuna kamba kama ishaisha?
Sema pale lazima nitupe mateke ndugu yangu. Kwanza sasa unajua
Uko na chance, uko na chance.
Uko confident?
niko na chance kubwa sana.
Sana.
Kwanza nimepiga the great Manchester United bao 7-0 ndugu yangu.
Rudia the great.
Pale lazima nirushe.
Rudia the great.
The great.
The former great.
The great.
Na Unaona sasa ile ni timu kubwa.
Mimi Lakini sasa
Nikienda pale lazima nirushe mateke.
Hii team game
ukisema umepiga the great team, ujue pale hivyo tena kwa champion unaenda kucheza na the greatest.
The great of all time.
Yeah.
Sasa unaachana na the great. Unacheza na the greatest.
Na ujue fans wa Man U na Real Madrid,
Sasa hapo itakuwa ngumu.
Wewe fala, ona wakati unasema nini the
so wanaenda kutulipishia hiyo kichapo.
Maybe nikiongezea hapo, naweza angalia, ukiangalia Real Madrid na Liverpool wanacheza same football style.
greatest Real Madrid.
So mabao itakuwa mingi kwa hiyo game. Any team can win na qualify.
Ama Liverpool
Ukiangalia hao wote ni timu ya
Good.
ishinde.
Ya Vinicius
counter.
Ama Liverpool ishinde na
Na Vinicius hayuko.
So
Vinicius hayuko.
Liverpool can win but they cannot qualify.
nini, timu yote inaweza qualify kwa
wanaweza shinda na hawezi
Liverpool nani hayuko?
hiyo game.
Liverpool
Liverpool kila mtu wako.
Squad iko yote.
but sasa tukisettle ile argument, Liverpool wako na chance lakini ni a very minimal chance.
Sorry, mtu hayuko ni Diaz.
Yeah.
Juu Real Madrid ukiangalia Champions League pale walikuwa wakibeba, ukiangalia pale La Liga walikuwa na perform vibaya sana. Unapata wanapigwa La Liga lakini wakifika Champions League wao step up.
Wana step up.
Yeah.
Wana step up vibaya sana, unapata ile comment kama yao in default. Wao shinda sana.
Hata Liverpool ni hivyo tu.
Hata so Liverpool hatujakataa ni wazuri lakini sasa pale kwanza ni to bear in fact wanaenda away.
Santiago.
Alafu club mwenyewe hata anaona 5-0, 5-2 unatafuta bao tatu kumaanisha uko chini kwanza kidogo. So ile timu ikianza na defensive minefield itakuwa ngumu kidogo kwanza, si ndio? So hata kwa Liverpool itakuwa mtihani mkubwa sana kwao ku overturn ile result. But hatusemi ni impossible, anything kwa football ni possible.
Yeah, it's possible. Yeah.
Hakuna kitu haiwezi fanyika kama Chelsea kuwin against Bayern. Chelsea walikuwa the underdogs na bado walipata luck na bado walishinda ile
Walikuwa na struggle.
Na
game.
Hata jana.
umegundua UEFA underdogs wana performing mzuri sana.
So uliona jana?
Hata nini Ajax.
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 niliona jana.
So ukiangalia mimi bado yani naona tu Liverpool iko nafasi kubwa sana hata kuliko Chelsea.
Okay. Tukimalizia Champions League tumesema best Real Madrid wako on point. So tuanze games ziko weekendi because it's a preview of the game on weekends.
Yeah.
Tunaanza na game ya Liverpool Bournemouth. Liverpool wamekuwa on form, Liverpool wameanza kupick form. Tuanze hapo Gidi, Liverpool Bournemouth. Unaona aje Bournemouth walikuwa wameanza game ya weekend walikuwa 2-0 up. Bahati mbaya ama bahati nzuri Arsenal waka pick up comeback.
Mimi naweza chukua Liverpool itashinda juu Bournemouth ni timu inakupea hope alafu mwishowe inakufrustrate. So mi nachukua tu Liverpool itachapa hiyo.
Kwani ulikuwa na hope Bournemouth pige Arsenal?
Ilitupea hope.
Oh.
Sikuwa na hopes lakini ilitufufua ikatupea hopes.
Oh.
So ikatufrustrate mwishowe.
Lakini unajua imeenda.
Nduthi FC walikuwa shaika
Niko sawa.
Hii imeenda mzee.
mafuta tukipita.
Niko sawa, niko sawa by that. Niko sawa Arsenal ikichukua ligi ni
Endelea, endelea.
Tony, Chelsea Leicester.
Ah, sawa.
Chelsea Leicester. Hiyo ni GG.
Jiji nipe wewe mtu kama Chelsea mnashinda ama mnapigwa?
Outright.
Si
tunashinda.
Hiyo
niambie mambo ya jiji.
Tunashinda.
Leicester naye haiwezi chapa Chelsea sana.
Tunashinda.
Wanashinda.
Chelsea na win. Chelsea win.
Alafu
Acha nilete kwa Brush akiwa neutral point. Chelsea Leicester.
Chelsea hiyo win ya Champions League at least imemotivate na walikuwa wamewin the weekend, so Chelsea watawin hiyo game.
Okay, Deno, Man City Crystal Palace.
Ndugu yangu bana, timu ya Pep hata unaweza iongelea kweli. Itashinda ile.
Watashinda game ya Man City.
Man City lazima ishinde.
Lakini unafaa bear in mind Crystal Palace wamekuwa na history of 3 seasons.
Not so confident. And Man City, yeah. Wanapiga tu.
Anapiga Man City kama si hivyo ni sare.
Yeah.
lakini haiko form sana. Hiyo
It doesn't matter.
Crystal Palace hayuko
Crystal sana.
Haimatter na form.
Saa hii Crystal bana iko.
Kuna games zingine haiendangi na
Hatujaka una
Zaha alitoka injury
form.
ni
kwanza. Ni ile timu yani sasa ina maplayer.
Kuna timu ingine ni kama Man U ikipatana na tuseme hivyo Liverpool, haiendangi na form.
Haina maplayer.
Haya, Man City, Arsenal,
Form inaenda inakuwa out of the window.
Haijuangi form.
form inaendanga tu nje.
Out of the window.
Kuna wale tu wamezoeana, so Man City hata kama watashinda maybe very slim.
Itakuwa slim,
Narrow win.
No,
itakuwa narrow.
Narrow.
wakianza.
Kama 2-1 ama 1-0.
Yeah.
Juu ukiangalia hata ile season Man City imekuwa ina dominate na kubeba. Crystal Palace imekuwa the only team inawapiga ama inawashika sare.
Naipiga tu. Yeah.
Inawashika sare. So nirudi sasa hapa kwa Manchester United Soton. Hii panel yangu mnaniambia aje?
Man United versus Southampton. United to win.
United win. Unasema watapick Soton?
Southampton iko out of form. Yeah, United watawin.
Njao, nataka kuniambie Arsenal Fulham. Unaona aje Arsenal wana pick form, atashinda ama anaweza slip?
Unajua Arsenal ili struggle kuwin game ya Bournemouth, so watu wakadhani Arsenal ina lose form, but hakuna. Arsenal ili change a lot of player, ilifanya changes mingi juu ili underrate hiyo game.
A lot of ilikuwa na a lot of changes, eh?
So ukiangalia Arsenal hii imeenda mzee. Mambo imeisha.
Arsenal win.
Arsenal win.
Okay.
So nataka tuende, uko na different view. Acha Jason nipe different view ya Arsenal Fulham.
I have a different view. Ukiangalia matches mbili za Arsenal, unaweza sema wameshinda ile tunasema kimungu mungu.
Game ya Aston Villa na game ya
Aston Villa ilikuwa last minute winner,
Bournemouth.
No, the last minute
Bournemouth last minute winner. So inaonyesha kuna shida kidogo katika ile squad, hakuna depth.
Alafu in London derby.
Wakitoa mtu mmoja kama Xhaka, ina midfield inakuwa inayumba yumba kidogo.
Inayumba yumba.
So hii game kama Fulham inaweza anza kufunga, mambo inaweza kuwa ngumu sana kwa Arsenal.
itakuwa moto.
Kitu yenye naweza ongezea kwa Jesse, hiyo game ya Fulham Arsenal, hiyo ni derby. Na derby pale hivyo huwezi jua kenye kitafanyika.
Nani ni nani?
So Arsenal wakienda kucheza game yenye walicheza na hii game ya weekend ya Bournemouth.
Bournemouth, yeah.
Pale hivyo hawatajikomboa. Hawatapiga comeback. So hapo inafaa wamalize game mapema.
So but
Yeah.
But sasa nikuja hapo no, now sasa hapa niko kwa a fan base of Arsenal form. Ukiangalia hizo those winning, hiyo venye Arsenal wana win matches. Unapata ingekuwa ni Arsenal ya two first last season last na hizo 2 3 seasons away. Kama kwa mindset yako Arsenal lazima ingeshinda hiyo game.
Ainge.
Best ingetoka kwa game ya Bournemouth ingekuwa sare. But sasa kuna different mentality. So I guess hao watoto wapata a lot of encouragement, no, na ukipata kama ile 97 winner kuna venye inaleta boost morale pale kwa changing room. Unapata after ile celebration kulikuwa na a lot of belief, na after hiyo winner niona game hata kama hii Fulham ni tunasema ni derby. Si biggest derby sana, but pia Fulham wamekuwa on form. You guess si wako top 6?
Yeah.
Fulham wamekuwa on form hata kushinda Chelsea. Wamekuwa sawa sana. So itakuwa big match. So Arsenal inafaa kama Arteta anataka kuwin hiyo game, asijaribu kwanza mambo venye Pep alikuwa anajaribu kubadilisha. Play your winning side. Kama ni best 11, chezesha 11 yako. Mbona uchange winning side? Unajua mimi wasielewi makocha wengine, mbona una change your winning side?
Lakini ukiangalia ile Arsenal ile
Anajaribu kutafuta squad.
Balance game ya Europa.
Balance na pia unaangalia fatigue. Huwezi cheza kila game pia.
Huwezi chezesha.
Lakini hiyo game ya Arsenal itashinda. Mwezi sema Arsenal ati Fulham itapiga Arsenal bana. Arsenal bana sasa hivi wame step up vibaya sana. Wako kwanza na Messi. Unajua timu iko na Messi bana, wanakuanga wamemwaminia deadly bana.
Wako na Messi.
Yule wako na Messi.
Bukayo, Starboy, Starboy.
Sasa bwana Starboy.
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 Ule kijana ni mbaya bana.
Hapo mambo imechemka.
Ile timu itashinda tu.
Hata show anajua.
Ule kijana ni mbaya.
But tunakumbuka hii ni football.
Hii ni football hiyo, anything
Anything is possible. So
Anything
Anything is
is
is possible.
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 All in all, all in all, ona
Wanaweza tupea hopes kama Bournemouth.
sasa pia pressure ina get to Arsenal sasa.
cheki.
Juu ni hapo mwisho mwisho sasa.
Ni ile season tumefika ni kweli. Na hiyo ni ukweli.
So hey, any slip up tu kidogo.
Sasa hii yani tuseme kwa weekend yoyote game itakuwa
Macho tu ni
Final.
kama final.
Yeah.
Juu ukiangalia venye watu hapo juu imekuwa si kama zile season zingine unapata number 1 ameenda na point 12.
macho tu ni kwa Arsenal.
So hapo itakuwa noma, like sasa hii game mbili tu upate draw ama upigwe.
Yeah, exactly.
Imeenda.
Ina change dynamic hapo mbele.
Kama tunakumbuka ile game ya Chelsea na Leicester na Tottenham ile wakati Leicester ilikuwa juu. Unaona hiyo game moja ilibadilisha season, table ya juu.
Yeah, nakumbuka. Pale table ya juu, juu.
So sasa hii team inataka kusema sisi ndio tulichange title race. So watakuwa wanajituma sana.
Okay, so hiyo ni preview ya match inakuja. Hizo ni the big matches ziko weekend yenye zitachezwa. So tumesema Liverpool watashinda, Chelsea, Man City, Arsenal na Man U. Hiyo tuna expect hizo big teams zitashinda.
Kwa hizo big, hakuna vile siku moja big team zote zitashinda.
Lazima kuna mwenye ataangusha.
Lazima kuna msaliti.
Sasa msaliti Gidi ni nani?
Mimi kwangu,
Gidi. Nipe msaliti Gidi.
mimi msaliti hawezi kuwa Chelsea.
Zoom hapa msaliti.
Eh? Mimi obviously najua timu itapigwa. Eh? Mimi siwezi amsema Manchester itashinda.
Usiogope kusema.
Eh? Hata kama ni msaliti inaweza draw. Sisemi itapigwa.
Waithaka, ni kukosoe kidogo.
Hakuna vile timu zote
Unasema sare.
Waithaka, ni kukosoe kidogo.
zitapigwa.
Enyewe kwa hizi timu kubwa lazima moja
Lazima moja ipigwe.
Waithaka, kuna kitu hujaelewa. Umesema timu kubwa. Timu kubwa ni gani?
Sawa.
Sasa timu kubwa
Okay, ukiargue na fact, Chelsea bado ni timu kubwa.
Ni timu kubwa.
Ukiargue
Hiyo ni fact, hiyo ni
Argue na fact.
na fact ya ball.
fact.
sawa, hiyo team ndio
Usiargue kama mwenye umebeba kikombe kama hii.
Wewe unajua amekanyaga tambula yao.
inaweza pigwa. Chelsea kwa ukiangalia hizo game zote ukiangalia hata form ya Chelsea, hata ka
Tambla yake na 7 up.
Udhani yeye ndiye sie.
Mimi niko na advice moja kwa Southampton.
hiyo Chelsea watapigwa na hiyo Leicester.
Waangalie ile clip ya 9-0. Hivyo tu.
Hii advice si mbaya.
Welcome Man City ama
Hiyo ndio advice niko nayo kwa
Man U alipiga
Man U.
Man U 9-0.
United. Eh.
Sasa waangalie hiyo clip.
Game ngumu tu hapo ni Leicester Chelsea. Hakuna game ingine ngumu.
Haya.
Asi wakiangalia
By the way.
Lakini kuna msaliti.
watasema
Msaliti hawezi kosa. Wanapenda nguo nyeupe.
Okay. Aya, sawa. Okay, tukiangalia on another record yenye iliundwa weekend, hii ni individual performance.
Nini nakusumbuanga?
Mo Salah now ni top scorer pale pia Liverpool leo ni top scorer.
Wa Liverpool. Legend.
And hii season Mo Salah hajakuwa on form. I guess sijui imekuwa ni venye kumekuwa na Mane kuenda ama drop off. Nataka tu hiyo brush nimalizie hiyo story. Mo Salah shida imekuwa nini haswa ndio ama atapick?
Like ukicheki previously, Mo Salah alikuwa amezoea, kulikuwa na hiyo chemistry ya Mo Salah, Mane, Firmino. Walikuwa wamezoeana sana hiyo trio. So since Mo Salah nani Mane atoke, alafu unajua Firmino pia hajakuwa on form, amekuwa on and off injuries.
Injury.
So Salah amekuwa akistruggle sana. Ndio unaona sahii anajaribu hiyo trio imekuja mpya yake yeye, Gakpo na Darwin. Ndio wanajaribu kuanza kugel na wameijaribu ni kama ikakubali kuwa kwa Manchester na unaona ikatoa good results. So at least hiyo momentum, hiyo momentum na sahii wako na hiyo winning mentality.
Achezeshe hiyo mbele.
So I think wakiendelea kucheza hivyo, ataendelea kuperform, record yake itaendelea kukua juu.
Okay, so nataka to shift a bit.
Yeah.
Tony, we ni mwana local pundit, a lot of local football. Gor Mahia imeenda, sitaki mambo nyingi, imeenda ama haijaenda? Chotrimbe amebeba ama habebi Gor Mahia?
Bado ni ngumu.
Bado ni ngumu.
Bado ni ngumu sana sana, una vile nini inawafuata Nzoia. Ni ngumu sana. Hata Tusker vile unaona Tusker inateleza kidogo, sioni kama bado ni rahisi. Alafu na hiyo squad. Unajua Gor inacheza na mtumba. Si vibaya kuita mchezaji mtumba lakini
Young squad.
Inakubalika.
but
Bado ni raw, bado ni raw material.
ukiangalia squad ya Gor yenye ilibeba ligi ya mwisho kina Joash Onyango.
Kina Tuisema.
Ukiangalia bei yao na ukiangalia price tag yao na price yenye saizi hawa kina nani wako nayo, hawa kina Omala hawa.
Yeah. Kina Omala.
Hakuna kitu kina Oluoch hawa. Hakuna kitu yenye unaweza niambia Gor bado imebeba kikombe. Hao vijana wana struggle. Ni venye hii ligi ni weak. Hii ligi ni weak. Ukiangalia ligi kwamba ati Sofapaka pia iko na bado Sofapaka si ile Sofapaka ya Kalekwa yenye ilikuwa strong.
Ya kitambo.
Ni wachezaji ni wale wa kupick tu. Ona kitu kama yenye Gor ingekuwa inafanya tungesema Gor imeenda na kikombe. Ingekuwa na points kama imeshinda na kitu kama points kama 10 ama 15 ndio tungesema kwamba Gor imeenda na kikombe.
Sasa wako 4 points na game in hand.
Lakini sasa imagine 4 points na game in hand na Nzoia iko hapo nyuma yako inapumua.
Na game in hand.
Nini iko on form? Tusker iko on form. Matano ame lose game ngapi? Sijui ni moja juzi peke yake. Huwezi sema bado Gor inaweza shinda, especially wachezaji wanacheza. Sasa hiyo ingekuwa team iko na kitu kama pesa ama financial stable. Hao wachezaji wangekuwa kama reserve ama part ya bench kabisa.
Bado wapewe time wa grow.
Wangekuwa wanapewa time ya kugrow.
Bado hawajapata ile experience, bado ni young, ni talent lakini bado ni raw, bado ni raw material.
Ni young kabisa. Hata huwezi fananisha saizi na hiyo ligi ya Uganda. Ati sasa saizi usikie hata kuna mtu mwenye anatamani kuchukua mtu kama hawa wachezaji wetu kwenda kucheza ligi yao. Hakuna.
Ama Tanzania pale.
Ama Tanzania ama kama uone vile saizi hiyo wakati katika hata anachukuliwa anapelekwa Simba juu watu walikuwa na watch game wanaona Kahata kenye
We kama mwana Simba. Simba.
Anafanya.
Wanyambura anafanya. Mtu anaona Wanyambura aende wapi? Aende timu kubwa. Haiwezi. Joash ameshinda, alikuwa best defender akaenda Simba.
Best defender.
Saizi huwezi niambia Simba inaweza kuja kuangalia mchezaji Kenya. Umesikia hata wamekuja kuangalia mchezaji Kenya?
Hakuna scouting imekuja Kenya.
Kitu tu yenye saizi at least huko naona wamekuja kuangalia Kenya ni Amrouche ndio amekuja wakaangalia historia ya Amrouche akasema Amrouche alicheza, aliwin game zake zote za Kenya.
Lakini nikikukat kidogo Tony.
Hakuwahi lose by the way. Sijui hata Kenya ilimvuta ya nini.
Brasho ukiadd on that.
Tony, nikikukat on, most of the teams ya outside the country wajakuwa wanapenda kuassociate na football ya Kenya juu ile ban imekuwa. Lakini sahi alafu kumekuwa na siasa mob sana kwa football.
Politics, FKF ama
Lakini sahi wamelift hiyo ban, at least tuta attract more investors.
Lakini despite hiyo ban, ona wakati hiyo ban ilikuwa nini, si Kenya si ni Vihiga Queens imeuza wachezaji watatu Simba Queens.
Yeah.
Imeuza kina nani au kina Vivian Corazon. Na Corazon saizi ana perform mzuri, hata ndio I think ndio top scorer wa ligi ya
Ya Tanzania.
Besiktas.
Ya.
ladies. Nani ameuzwa wakati huyo Opa Clement ameuzwa Besiktas.
Amepeleka Besiktas.
Sasa wa Simba.
Mchezaji wa Yanga, si ndio? Ah, Simba.
Sasa wakati nani Opa Clement ameenda, Saizi Corazon ndio anasema pale yeye na ule anaitwa nani?
Queens. Simba.
Shikanga.
Shika Gentrix.
Huyo Gentrix Shikangwa.
Yeah.
Hao ndo by the way wanapiga game pale mzuri. Huwezi sema bado ina waste game ya Kenya. Wachezaji wa Kenya hawajitumi kabisa.
Juu fans hakuna, fans hakuna.
Saizi.
Na politics FKF ndio at least wana try ku create, tuone at least tuone kama mpira ya Kenya itaanza kupanda.
Eh,
Nikikuja nirudi kwa juu ni fan, ni show ya mtaani, fan base ya home jao. Unaongeleaje grassroots football ya vijana hapa mtaani?
Oh.
Unaona vijana kadhaa wameregister ligi. Hii ligi umeipiga, umekuwa mzoefu wa hii ligi. I think sasa hii umepata una coach vijana wadogo wameregister ligi. So what is the biggest challenge? Na unaona aje wanasaidika aje ama vijana?
Kwanza tukiongelea ligi hii ya grassroots, hii ligi ya grassroots, talent iko, ni uzoefu tu ndio hakuna. Ukiangalia kama saa hizi hapa tuko na team kama Jirani imeregister league, branch league. Wanajituma, si wabaya, wanacheza vizuri, lakini sasa kuna ile uzoefu alafu consistency.
Wewe sasa ni coach player.
Mimi ni coach player.
Una try kuleta uzoefu kidogo na
Coach player. Kuleta uzoefu kidogo at least vijana wajizoee. Alafu pia ukiangalia kama kuna team saizi by the way imepick 4 Moi's Bridge ni KAG Grace Worship Football Club. Hiyo team saizi iko on form, ukiangalia kila player amepick up with only 3 months ya training, winning 5 15 matches, losing one match only. In 16 matches wamewin 15 games na wakawin tournament unprepared.
na wakawin tournament.
So kumaanisha grassroots pia zina come up. Alafu nikiongezea kwa nini labda KPL kidogo. KPL by the way ni predictable. Kila team ni predictable. Any team can lose, any team can win. Hakuna ile ati oh, Gor ni mzoefu amepiga sana. Wale players walitoka toka. So saizi kusema hii ligi imeenda na
Ni open, ni open.
Bado.
support Tony, bado ni ngumu.
Brasho, unasemaje kuhusu grassroots Rivatex?
Kuna ukiona like Rivatex for now wamewin three matches in a row. So hiyo inaonekana kuna kitu wanafanya. At least kuna mentality ya kuwin magame. Na I think na hope wata nini watapeana performance fiti kwa hiyo league. Naombea wa finish hata top, wasonge mbele. Alafu pia Jirani wameongezeka kwa hiyo league. Hiyo ni game moja wakipatana, hiyo ni derby. Jirani wali lose previous match, alafu wenye wamecheza weekend wakapata draw.
Walipata sare I guess, ndio?
Na pata draw 3-3.
Hiyo inaonyesha wakiwa kwa vitu ndogo watapanda hapo juu. Alafu kuna pia timu inaitwa Young Stars under the management of Deno Wakili pale Kitale. Ni jamaa ana support single handed, ana support team, ananunulia team boots, ana fund hizo traveling. Ni timu mzuri pia, ilikuwa pia wa register league, mambo kidogo kidogo hivi fund ikakatika kidogo, lakini ni timu inapiga matona. Hata kuna ile tona ya CDF ya Cherangani Ward wamecheza over the weekend wakalose, lakini wamequalify kama runners up, best losers, so wanaipiga quarter finals soon.
Okay, tukimalizia Tubonge podcast, Njao nipe prediction yako, Brasho nipe prediction yake, mimi nimalizie. Alafu manzee, kwa hiyo audience yetu manzee, panel imekaa manzee, nashukuru manzee, imekuwa safi sana.
Yeah.
Njao, tuanzie kwako hapo, ukinipeanga hizo prediction tukuje kwa Brasho.
Sasa prediction yangu ya hii weekend tunaenda. Ukiangalia kuna Everton, Brentford, mimi nitampea Brentford. Alafu tukitoka hapo tenda pale inaitwa La Liga. La Liga nitapatia Real Madrid akicheza na Espanyol. Alafu Serie A pale nampatia Lazio anacheza na Bologna. Alafu tukikuja Germany, Bundesliga, Bayern Munich, nitapatia Bayern Munich. Alafu pale Ligue 1 Paris. Alafu niko na shout out moja kwa fan moja wa Arsenal kutoka pale pande ya Oloitoktok Ann. Big up sana.
Safi.
Mimi pale last weekend yenyewe ilikuwa mbaya,
Matokeo mabovu kwa mchezaji.
Aliumwa nje.
yalikuwa mabovu sana, lakini this weekend pale ndapatia Arsenal win kwa Fulham, nipatie Man United win kwa Southampton, alafu nitampatia mwana Liverpool win kwa Bournemouth, alafu Man City kwa Crystal Palace nitampatia win, alafu Inter Pale kwa Spanish Serie A.
Unampea win.
Nampatia win.
Okay, mimi nataka to make a little bit different. Leo panel yetu nataka mnipee tu game moja moja. Unanipea one game tukiendelea. Tunaanza nani ako tayari? Tony, nipe.
Mi nitakupea prediction ya Brest na PSG. Wekea 1,000 PSG, pata pesa yako mzuri.
Sawa baba.
Mapema ndio best.
Mapema ndio best.
Deno.
Wana Liverpool, mimi najiaminia tutapiga ile win pale Bournemouth.
Haya, sawa. Jesse.
Katika game ya Crystal Palace na Man City, nimeona over 2.5.
Over 2.5. Gidi.
Mimi ni pesa mzuri. Ukiwa na thao yako piga Chelsea kichwa, iko na dau mzuri mbaya sana. Toka na hiyo 2,000.
Morris.
Pale kwa ligi ya Azerbaijan pea Qarabag kichwa.
Na tukimalizia vile tunasema venye Brasho husema mwekezaji bet responsibly, weka pesa unaweza lose, usijinyonge wala usifanye ile kitu.
Jitie kitanzi. Jitie kitanzi.
Na every time usibet kama fan, bet kama mtu neutral, kama investor.
Investor.
Tabia ya Nduthi FC. Jinyonga sana.
Alafu kabla tufunge, shout out mazee kwa mafan wetu wote wa diaspora, mzidi kutusupport.
Nini bwana?
Keep Sila.
Sila ako hapo, Shadi, Lois ako hapo, wote mazee na wale wa local mazee mzidi kutusupport.
Big up, big up.
Asante.
Pia Manu ukiwa pale Eldoret, Sila ukiwa pale Minnesota. Big up.
Minnesota.
See.
Kwa comment below unaweza comment kama unataka big up, shout out, kama unataka kuja kwa show, comment below. Subscribe and like. We out.